Yes.
Niaje niaje?
Ah, mimi niko best.
Niaje niaje? Eh, bro, unaweza nikanisha hapo nyuma juu nimechelewa kazi.
Ah, sasa hata usijali, usikie hata nitaenda na wewe. Sasa wewe fanyaje? Huyo hata ni more wangu. Tulikuwa tumetoka naye kakota. Wewe mzee, si ufanyaje? Si unaona sasa ni customer nimepata na ni donzi.
Mazee.
Wacha tutachekiana baadaye kwa hiyo kakota.
Ah, sawa.
Ah, wazi wazi.
Na unaweza kimbiza hii pikipiki juu nikichelewa navutwa kazi leo.
Ai, usijali mtu wangu, acha nikwambie. Hii tunafika tu, unaenda side gani?
Kianjakoma.
Ushasikia Jakadere?
Eh.
Sasa Jakadere moja umepatana naye leo. Kaa twende. Umesema unaenda Kianjakoma?
Ah, sawa, sawa. Eh, Kianjakoma.
Ah, wazi wazi.
Sawa, twende twende.
Ah, yes customer.
Ah, ukoaje?
Uko fiti?
Ah, si uniwekea 200 hapo. Ah, ngoja, ngoja. Asante sana mzee. Mzee, sasa ufanyaje? Unapona ninapoangalia mfuko wangu, naona ni kama hatuendani. Iko huku niko huku. Sasa ufanyaje? Niwekee hiyo tuso hapa, alafu tutakuwa tumekatana hivyo hiyo fair.
Haya, haya, sikuwa nimekuambia.
Eh?
Nilikuwa na 70 mimi.
70 aje mtu wangu mzee? 70 hiyo distance yote. Surely na ungeniambia unaenda Kianjokoma na 70. Eh?
Sasa huku niuliza bei.
Sasa sikukuuliza bei aje. Kwani hujui Kianjokoma inakuanga tuso? Hebu imagine kutoka hapo hiyo distance yote yenye tumezunguka. Hiyo unajua hata nilikuwa nimeweka mafuta ya 500. Yote imeisha, alafu sasa unaniambia uko na 70. Hii ni tunabebana ufala ama unanichezea? Tunachezeana kwa kazi.
Basi niekee deni, nitakulipa. Leo ndo naenda kulipwa kazi. Na ukinichelewesha sitalipwa.
Nikuwekee deni aje mtu wangu na leo ndo tumeonana. Nikuwekee deni na aje na sikujui mtu wangu. Mbona nasi ungesema mapema msee? Hii ni hizi ni kazi gani tunafanyishana hapa wewe? Eh?
Wewe kwanza twende nipeleke Kianjakoma.
Nitakupelekaje? Mzee ba, si ungeniambia mzee, unajua
Utafanya nivutwe kazi kwanza, nipeleke kwanza.
Mzee, unajua unanikasirisha. Na mtu wangu, si ungeniambia uko na 70 bob. Hiyo distance yote yenye nimekupelesha hadi hapa, hadi ifiki 70 bob. Nimekunywa mafuta over ya 500, alafu unaniambia uko na 70 bob. Nimekulipisha tusho juu nikijua nikienda nikirudi nitapatana na customer mwingine. Sasa unaniambia uko na, hebu kuwa serious wewe. Hebu pigia hata bibi yako simu akuwekea, acha mchezo wewe.
Leo ndo nilikuwa nilipwe kwa kazi. Sasa wewe ndo unanichelewesha na nikikosa kulipwa sitapata pesa yoyote. Sasa yenye iko kwa M-Pesa ni 70 bob peke yake.
Watu wengine. Yes, hello. Ah, yes, eh. Ah, siko mbali. Ah, okay, sawa. Okay, sawa, sawa, sawa. Sasa mzee umeamua utanipea 200.
Wewe twende kwanza nipeleke kazi, nitakulipa baadaye.
Ni sawa.
Sasa unanipeleka kazi?
Ilikuwa na nilipa na M-Pesa ama?
Eh,
Sawa.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Wewe mzee, huku ni place yenye tumetoka.
Ati?
Huku ni place yenye tumetoka.
Place gani yenye tumetoka mtu wangu? We ndio boda ama ni mimi? We ndio Jakadere ama ni mimi mzee? Eh, shida yako ni gani? Si utulie, mimi ndo najua njia.
Wewe si nakwambia nachelewa na kazi.
Najua unachelewa na kazi. Ni wewe unajua njia ama ni mimi? Acha nikwambie. Unajua mbona nimerudia huku?
Mbona?
Nimerudia huku kwa sababu nimeona hiyo pesa yenye umenipea, hiyo pesa itoshi. Sasa nimeamua nirudi nipitie shortcut. Wewe mwenyewe unajua Kianjokoma ni mbali. Alafu sasa unaanza kuniambia hapa hizo mambo zako. Si utulie ufike ama
Basi harakishe basi, ndio sivutwe kazi, harakisha.
We tulia mzee.
Sawa, nimetulia.
Uko na wewe unajua shida yako, uko na pesa kidogo na unataka kupelekwa na njia mrefu. Haiendangi hivyo mtu wangu, umesikia?
Inaendanga aje?
Inaenda hivi venye inaenda saa hii, umesikia?
Wewe basi kanyangia mafuta eh.
Tulia nikuonyeshe sasa.
God have mercy upon us.
Sawa. Wewe sikushike wewe.
Viewers.
Yes, I'm continue.
Mbona umekaa hivyo?
Ukoaje lakini?
Niko poa, wewe uko aje?
Ah, mimi niko best eh?
Mbona nikasirisha? Si tulikuwa tumeongea jana.
I know tulikuwa tumeongea jana na kujia mapema.
Mm.
Hadi ndo naona ulikuwa umenipigia.
Eh,
Lakini usikii sasa, unajua hata huwa nashangaa watu wengine kwa hii dunia.
ni nini?
Hii dunia watu wengine ni kuchezea tu watu kazi.
Kumeenda aje kwani?
Hebu imagine kuna msee ameniambia nimpeleke Kianjokoma.
Mm. Uko kote?
Wewe si unajua venye Kianjokoma ni mbali.
Na vile ni mbali.
Ni mbali alafu ananiambia kuna 70 bob.
Ati 70 bob.
Imagine akaniambia kuna wewe ingekuwa ni wewe ungechukua 70 ingekuwa
Ah, watu wako na mchezo kwa biashara za wenyewe.
watu wako na mchezo sana 70 ingekuwa ni wewe ungekubali.
70 bob. Aya, hapana. Na umefanya nini miguu?
Sasa acha nikwambie imebidi nimfanyie justice mtu wangu.
Ndio maana uko na uchafu yote.
Wewe hata unajua mimi mtu wangu sikwangi mtu wa kuchafuka.
Mm.
Sawa, ulikuwa unataka nikupeleke wapi?
Kijani.
Ai, kejani. Na wewe tu kila time unaendanga kejani.
Mhm. Wewe achana mimi.
Ni kama huko uko na mbaba, si ndio? Niambie tu ukweli.
Na kama nafanyanga kazi huko.
Oh, sawa.
God have mercy upon us.
Sawa, nimekuwekea.
Ah, asante customer.
Poa.
Hai.
Ah, yes.
Ah, mambo?
Ah, poa sana.
Hata nilikuwa natoka hivi naenda kutafuta mtu wa boda. Umefanya vizuri nimekupata hapa.
Ah, si ndio hivyo sasa uko na bahati umenipata. Ah, niambie.
Sasa nilikuwa nataka uende unichukulie TV kwa duka fulani hapo watu wanaoda vitu online.
Aha.
Umeijua? Ile yenye iko hapa kando, yenye iko hapa kando ya hii saluni inaitwa Mari.
Agani hiyo unajua huko ni mingi. Oh, Mari hapo kwa Mwihoko. Ah, naijua.
Eh, hapo sasa nataka uniende, alafu ukichukua utaniletea hapo.
Mhm. Mm.
Unaona ukiingia tu hivi gate hapo kabisa kuna nyumba imeandikwa hapo 63.
Hii ground floor hapa. Haina shida.
Hiyo.
Ah, sawa, nipe tu dakika kama 5 hivi nitakuwa nimefika juu si mbali.
Sawa, nakusubiri. Ai, ushafika haraka aje?
Ah, si nilikwambia ni kitu ya one time eh?
Eh, haya.
Eh, sawa, si uniwekee mimi niko on.
Hebu ngoja kwanza. Wajua nilikuwa na shida ya wifi na mtu wangu wa wifi hata mimi hapatikani.
Eh?
Unajua watu sijui huwa wakoje. After service zao huwa ni mbaya kabisa. Wewe unaweza kuwa unajua mtu mwenye anatengeza wifi.
Ai, wifi.
Eh.
Wifi ni kitu ya kuniuliza ati kuna mtu najua.
Eh.
Wifi ni kitu ya kuniuliza. Wewe ukiniangalia hivi mimi acha nikwambie mimi kwanza nilifanyanga IT na IT huwa inahusu wifi. Usione ati mimi naendesha tu nduthi mtu yangu.
Mm.
Nduthi hiyo tunaendesha juu nilikosa kazi, lakini mimi nakwanga msee wa wifi msee.
Basi uweke hii chini basi kabla uangushe.
Sasa umesema hiyo wifi iko side gani?
Basi utanitengezea ndo ile pale.
Oh, inaanzia hapo.
Eh, niekee tu hii hapa hivi.
Sawa, haina shida. Sasa nikushika, shikilia, shikilia. Ndio hiyo, ndio hiyo.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Unasema hii wifi hii ndio hapa ndio kuna shida ama ni huko ndani? Unajua sasa siwezi jua. Hmm?
Okay, pia mimi sijui lakini nadhani ni huku nje.
Hmm. Juu hata nikiangalia hii router nikaa iko na shida hii, si ndio?
Mm. Eh.
Sawa, si unisaidie tu kiti at least nipande hapo nicheki cheki rada.
Oh, sawa.
Ah, wagwan. Umesikia madam? Hii kitu hata imagine hii kitu hata iko na shida kubwa.
Eh. Eh.
Hii kitu mpango zange hii stuff ni vumbi tu ilikuwa imejaa hapa, sawa?
Oh.
Sasa siufanyaje?
God have mercy
Eh.
Hebu angalia huko ndani kama iko fine.
upon us.
Ah, hata iko sawa, nimeona YouTube inafanya.
Iko sawa? Ah, si unaona nilikwambia ni kitu ya one time, eh?
Eh. Oh. Yeah. Okay, so yote itakuwa how much?
Ah, yote. Ah, sasa unajua kuna ile delivery na hii ya wifi.
Eh. Eh.
Nitakufanyia tu 1500. Mi sipendi kufinya watu.
Oh,
Eh, juu mi pia najua nikikufinya kuna mtu mahali atanifinya na mi sitaki huyo mtu mahali anifinye.
oh, 1500.
Ah, 1500.
Sawa, let me call my husband.
Ah, no problem. You can call.
Hapatikani. Ngoja, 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 ngoja kidogo. Ngoja, kuna namba nyingine.
Wewe wacha mchezo mzee.
Ngoja.
Hizo mambo zako za ngoja ngoja ni nini mzee ati hapatikani? Eh, ndio nini? Mi we. Nilipe pesa yangu niende madam.
Si ni sawa, relax.
Relax.
Nakulipa.
Nilipe mzee.
Sasa hiyo hizo namba zingine, lakini hatakaa sana, atakuja tu saa hii.
Hata kaa sana aje mi.
Saa hii ni wakati wake wa kutoka kazi.
Ni wakati wake wapi madam? Kwani wewe ulikuwa unajua kwanza ulikuwa unanituma delivery ukijua una do. Ulikuwa unajua una do.
Mimi ni housewife. Nakwambia mimi ni housewife. Bwanangu ndo huyo anipea pesa ya kila kitu.
Yaani wewe nikuulize, wewe ulikuwa unanituma delivery na ulikuwa una pesa. Mimi hiyo mchezo sitaki.
Ah, si.
Hiyo ni kuchezeana kazi. Na mimi sipendi watu wa kuchezea kazi. Mimi nitakufanya mbaya. Haya.
Ah, usikuwe hivyo, lakini sisi ni watu wakubwa.
So sisi kama ni watu wakubwa.
Basi sasa tukilipana kwa njia nyingine.
Oh my God.
Ai, kivingine aje.
Ai, sisi ni watu wakubwa.
Eh?
Sisi ni watu wakubwa.
Oh, uko sure?
Eh, njoo.
Eh? Ai, uko sure wewe?
Harakisha.
Uko sure kitu unaongelea?
Harakisha basi, mimi ni bibi ya wenyewe, utashikwa hapa.
Ai.
God have mercy upon us.
Goodbye.
Ai, hizi viatu ni za nani? Na hapa si ni kwangu, si bibi yangu wako. Anafanya nini hapa? Na mbona viti iko nje? Eh, hata niingie nijionee nini na hapa na hapa.
Nani?
Wewe.
Eh?
Ala, ni wewe tena?
Habari?
Umenifanyia nini asubuhi wewe?
Eh?
Na mbona una shati? Nisikuwe chenye nafikiria wewe.
Eh? Ona.
Nisikuwe chenye nafikiria.
Cheki, kwani hapa ni kwako?
Hapa ni kwangu babe. Babe, huyu nani anapa ana shati sasa?
Check, acha nikwambie. Unaona mimi I'm just a delivery guy. Eh?
A delivery guy.
Unaona vile nilikubeba asubuhi kuna TV nilikuwa nimeleta hapa. Mimi kwani hapa ni kwako?
Na mbona una shati? Una shati? Unajua ulifanya nifutwe kazi wewe.
Ona, check. Ona, I can explain.
Na unione nini?
Eh? I can eh?
Sitaki kuexplainiwa kitu yoyote.
Ona, I can explain.
Unaona chenye umefanyia bibi yangu, nataka kukufanyia hivyo. Babe, toka nje sasa hivi.
Ona, wewe.
Toka nje haraka.
Wewe hapana.
Toka nje haraka wewe.
Ona.
Toka nje. Naenda kuonyesha venye umefanyia bibi yangu na kufanyia hivyo.